Yes bana, moja kati ya sanaa ambayo imeweza kufanyika kama maonyesho ni kutoka katika kikundi ambacho kinaitwa Matwigachalo kutoka Ukerewe. Hawa watu wamevuka maji, wamefika hapa Mwanza Kisesa na wapo kwa ajili ya kushughulisha katika hii tamasha, na tupo na moja kati ya viongozi lakini pia watu ambao wameweza kuperform vizuri kabisa. Bro, heshima yako.
Nzuri.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Kebera Mafwele Mganga Matwigacharo.
Mmekuja hapa kuperform na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vya tofauti ni the way ambavyo kuna mtoto pale.
Ndio.
Yaani katika makundi yote tujaona mtoto ambaye ana confidence kama hiyo.
Ndio.
Mtoto huyu mmemtrain ama imetokea tu?
Mtoto huyo pamoja kumtrain, lakini ni kipaji chake mwenyewe. Lakini lengo kubwa la kikundi chetu ni kurithisha utamaduni wetu kwa kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mtoto yule ni kipaji chake mwenyewe. Ndio, ndio.
Anaitwa nani na anasoma labda tuweze kujua?
Ndio, mtoto yule mdogo kabisa anaitwa Arnold Katondo Kebera. Yeye anasoma darasa la kwanza shule ya msingi Nansore, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Ndio, ndio.
Nini hasa ambacho kimewasukuma kutoka Ukerewe mpaka kufika huko Mwanza?
Lengo kubwa ni kuja kutangaza utamaduni wetu wa Mtanzania, kuhakikisha utamaduni huu unadumishwa. Kwanza unavyoona kizazi hiki kilichopo sasa hivi kinadharau utamaduni wetu huu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba hapana, tusiue utamaduni wetu. Utamaduni wetu ni dhana na ni dira nzuri kwa ajili ya kutangaza taifa letu.
Kwa sababu tumezungumzia utamaduni, tuanze na ile ngoma ambayo mmeicheza pale, inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa Obugonyosi.
Obugonyosi.
Ndio ngoma hiyo, ngoma manake ni ngoma ambayo inachezwa wakati wa matamasha mbalimbali.
Maana yake nini?
Ndio, ndio.
Inapatikana katika tabia ya Kikerewe tu basi.
Kwa kweli inapatikana Ukerewe tu hiyo ngoma ya Obugonyosi. Ingaje kuna watu wameanza kuigaiga, lakini asilimia chanzo chake kabisa ni Ukerewe. Ndio, ndio.
Hapa tunaona vitu vingi vya utamaduni ambavyo mimi binafsi nikivitazama sivifahamu.
Ndio.
Labda unaweza ukatuambia una nini, una nini, una nini, una nini?
Kwa mfano unaona kifimbo hiki. Hiki kifimbo ni kifimbo tu cha utamaduni, ni pambo sanaa. Na hizi nguo nilizovaa zote hizi ni ngoma, ni nguo zetu za asili. Kama unakumbuka babu zetu hawakuwa na nguo, walivaa ngozi za ng'ombe.
Yeah.
Tunaonyesha vijana wetu kwamba wazazi wetu walivaa hivi. Ndio, ndio.
So hii ni ngozi ya nini?
Hii ni ngozi, hii ni ngozi ya chui, na hizi zingine zote ni ngozi za ng'ombe na mbuzi.
Okay.
Ndio, ndio.
So mmekuja mpo watu wangapi timu nzima?
Tupo watu 20.
Mpo watu 20.
Ndio, ndio.
Kuna chochote ambacho mnakipata ama ni kwa ajili tu ya kuendesha utamaduni?
Kutoka kupata kwa maana gani?
Yaani kwamba labda kama kikundi mna, kwa sababu mmetumia nauli zenu na nini, labda malipo na nini.
Ya, kwa sababu hapa tunalala, tunakula na hatimaye sisi tuna familia pia kule majumbani. Kwa hiyo tuna kitu kikubwa wanatuunga mkono. Ingawa si kikubwa sana, lakini waandaaji wanatuunga mkono. Ndio, ndio.
Kwa mmekuwa mkienda katika matamasha nje na hapa Mwanza, mmeshakwenda wapi kwa ajili ya kupeleka mbali utamaduni?
Tumeshiriki matamasha mengi sana. Tumeenda Lusaka zambia, kuwakilisha Tanzania kwenye ngoma za asili kupitia maonyesho ya kilimo zambia Lusaka. Tumeenda Rwanda kwenye Jama Fest, tamasha la kwanza la Afrika Mashariki kuwakilisha Tanzania. Lakini tumekwenda Zanzibar, Kizimkazi mwaka jana kwa mama kule. Lakini tumeshiriki matamasha mengi ya ndani hapa. Tumeenda Bagamoyo, tumeenda Dar, matamasha mengi sana.
Nilivyosikia Ukerewe nikategemea kuiona Dogori kwa sababu ni ngoma ambayo tumekuwa tukiizoea kwamba inapatikana kwa Ukerewe, lakini nyinyi hamjaicheza.
Naam, naam. Dogoli kwa ufupi kama dogoli sio ngoma asili ya Ukerewe, ila tu ni ngoma iliyobuniwa. Ni mtindo fulani wa ngoma iliyobuniwa kule Ukerewe. Lakini pia imetokea Morogoro. Asili ya dogoli ile ni Morogoro, sio Ukerewe.
Okay.
Kwa hiyo asili ya Ukerewe kabisa ni ngoma hizo tunazozicheza. Ndio, ndio.
Ako ulikuwa tu dancer.
Mimi ndio nacheza pale.
Ulikuwa tu unacheza pale. Lakini pia tuko na brother hapa ameshikilia kitu ambacho atatuambia ni kitu gani, kwa sababu hatufahamu tunachokiona. Naona tu kama ni kitu, lakini nadhani atakuwa na majibu. Unaweza na kina maji ndani yake pia. Unaweza kutusaidia kutuambia kini nini?
Hii ni tarumbeta kulingana na ngoma za asili kwa zamani ndio walikuwa wanatumia tarumbeta kama hii
Tarumbeta. Haina jina lake la kiasili.
ing'orima.
Ingorima. Hii inapigwaje sasa? Maana sioni sehemu ya kupigia.
Sehemu ya kupigia ni huku kwa juu, inapigiwa hapa, weka
Okay. Hapa.
hayo ni maji yamo kwa ajili ya nani?
Toa, toa.
Hebu subiria kwanza nitoe maji.
Piga hizi, piga hizi.
Okay.
Piga hizi kwa nguvu.
Haya, weka.
Yaika, yaika matuga charo yaika. Gago. Yojamini mwijolata.
Okay, una hiki ni chombo ambacho mnakitumia. Tofauti na hiki ukiacha ngoma pia kitu gani, chombo gani kingine ambacho mnakitumia kwenye kupiga hizo ngoma?
Ipo zomari
Zumari.
inayoashiria mkongoshio wa ngoma wa ngoma.
Hivi vitu umeanza kujifunza ukubwani ama ni toka ulivyokuwa mdogo umekuwa ukikifanya?
Tuseme kuanzia nilipoipenda ngoma, nilivyokuwa ninaona mababu zetu wanavipiga na mimi nikatamani, ndio nikaanza hapo hapo kupiga.
Kwa sababu umesema kwamba mababu zenu mliwaona wakaja wakacheza wakawarithisha nyie, pia umri wenu pia unaenda, mnafanya kitu gani kuwarithisha kizazi ambacho kinakuja pia?
Mpaka sasa unaona tunao watoto wadogo kwa ajili ya kurithisha. Japokuwa wengine hatukuja nao, wapo watoto wengine ambao wanaipenda hii ngoma na tumeshaanza kurithisha tena wengine.
Wazazi wanakuwa wanasupport kile ambacho mnakifanya kwa watoto wao?
Ndio wanasapoti.
Changamoto gani ambayo mnakutana nao kubwa sana katika hizi ngoma za asili?
Changamoto ni nyingi, yani wazazi wapo wengine ambao hawataki watoto wao shiriki hizi mitindo, hizi ngoma, kwa sababu wanasema ni uhuni. Lakini sisi tunajua kwamba sio uhuni, ila tu ni kazi kama ingine.
Okay.
Ndio
Vijana sasa hivi wanakutazama kupitia News Update na wewe ni mtu ambaye unawakilisha utamaduni wa Kitanzania kabisa. Una kitu gani cha kuambia?
nawaambia vijana wasidharau ngoma kama hizi. Kwanza zinafundisha, pili zinaleta hamasa kwenye jamii. Ndio.
Lakini pia tuko na mmoja kati ya wana group ama wana kikundi ambaye ni mtoto mdogo kabisa na amefanya kitu cha ajabu kwa sababu ana confidence ya kutosha, lakini pia ameweza kuperform vizuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Gosbet Bweri.
Gosbet Bwere.
Yes.
Hiki ambacho umekifanya pale mbele ya watu wengi wale, siri ni nini huo ujasiri ambao umekuwepo nao?
So siri, maana ni kitu ambacho nimekionyesha watu wengi wamekiona, sio siri. Na ujasiri nao toka zamani, maana hii kazi sio kwamba nimeanza leo. Toka mdogo miaka 3 nimeanza hii kazi. Kwa hiyo nina uzoefu wa kufanya kile kitu.
Au mafunzo ambayo umeenda ukiongea pale ni kitu ambacho ulikuwa umekikariri ama kimekuja tu pale pale?
Na kikariri na kifanyia mazoezi.
Tofauti na hapo ushawahi kwenda wapi na wapi?
Nishaenda Zanzibar kwa mama, Dar es Salaam, nishaenda Bagamoyo, nishaenda wapi Burundi, nishaenda na kwingineko.
Burundi. Ulijitambua vipi kwamba una uwezo wa kufanya hicho ambacho umekifanya?
Utambuzi upo. Hapa nilikuwa wazazi walikuwa wakifanya mazoezi na mimi naangalia. Baadaye nikirudi nyumbani na mimi naanza kupitia yale ambayo walikuwa wanafanya pale. Mwisho wa siku na mimi wakaniona kwamba nina kipaji, wakaniambia niweze kujiunga nao kwenye kikundi chao.
Wazazi pia wanafanya.
Ndio wanafanya.
Okay. Na unasoma pia?
Nasoma kidato cha pili.
Darasa la ngapi? Kidato cha pili.
Ndio.
Malengo yako ama ndoto yako ni nini?
Mimi nikipata mtu wa kunisomesha vizuri, nataka nisome kwa bidii niendeleze si unaniona mimi na wadogo zangu hapa. Nataka tusome kwa bidii tuendeleze vipaji vyetu vizuri, tuje kuwa na viongozi wa baadaye.
Watoto wenzako wengi wana ndoto labda aje kuwa mcheza mziki wa kawaida, sio utamaduni. Kwa nini umechagua utamaduni?
Naendeleza utamaduni wa Ukerewe. Maana Ukerewe tumerithishwa toka kwa mababu zetu. Tunazidi kurithishwa na kurithisha. Tunauendeleza utamaduni wetu wa Ukerewe.
Watu wanakutazama, unaweza kaiambia nini serikali ikufanyie nini ama kikundi chenu kifanywe nini ili muweze kufika mbali?
Mimi na hao wadogo zangu, sisi tunaomba kama serikali iweze kutushika mkono, angalau iweze kutusomesha tuzidi kuendeleza vipaji vyetu na tufikie ndoto zetu za maisha.
Okay. Huyu anaweza kuongea?
Anaweza.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Katonu Kebela.
Unaitwa Mkebela.
Katondo.
Katondo. Unasoma?
Ndiyo.
Darasa la ngapi?
La kwanza.
Huyu ni kakako.
Ndiyo.
Huwa mnafanya mazoezi pamoja?
Ndiyo.
Kwa nini unapenda kucheza ngoma za asili? Lakini pia tuna mkubwa pia. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Wilhelmina Mafwele Mganga.
Unasoma darasa ngapi?
La sita.
Darasa la sita.
Ndiyo.
Watu wamekushuhudia umefanya vizuri kabisa pamoja na ndugu zako hapa, umefanya kitu kikubwa kabisa. Huu uwezo umeutoa wapi?
Mimi niliwaona wenzangu wakicheza, nilikuwa naenda nyumbani na mimi nacheza nacheza. Wazazi wangu wakaniambia, mbona una kipaji afu hutaki? Nikamwambia mimi naona aibu. Wakaniambia usione aibu, ingia tu. Kaingia nikacheza, ndio maana naendeleza kipaji changu.
Shuleni wakiona unacheza kama hivi, huwa inakuwaje kwa wanafunzi wenzio lakini pia walimu?
Walimu wanafurahia sana, wanasema tuna mtoto ambaye ana kipaji cha kucheza. Wanafunzi wenzangu pia wanafurahia sana.
Ndoto yako nini ama malengo yako ni nini?
Malengo yangu nikimpata mtu wa kunisomesha nifikie ndoto zangu za maisha.
Watu ambao wanakutazama unaweza kuwaambia nini, lakini pia watoto wenzako ambao labda wana kipaji kama cha kwako lakini wanaogopa kukionyesha?
Wasiogope, Na mimi pia nilikuwa naogopa, lakini wazazi wangu waliniambia usiogope, na wenyewe pia mimi nawaambia wasiogope, wajiunge tu.
Tunashukuru sana.
Asante.